Jina langu naitwa Lameck Simbo, mwenyekiti wa kijiji cha Mungushi. Leo tumekaa kikao cha ODC kata ya Masama Kusini. Katika agenda kubwa ambayo imenivuta mimi ni kuhusiana na soko la Kwasadala. Soko la Kwasadala kwa sababu pale ni tunaweza kusema ni kitovu cha maendeleo. Lile soko kwa kata yetu, hata kwa wilaya Hai kwa ujumla. Lile soko ni kubwa, ni soko ambalo ni tegemezi kwa mikoa ya kaskazini na nchi nzima tunaweza kusema. Sasa changamoto ambayo tunaiona pale ni hali ya usafi wa soko. Kwamba halmashauri tumejadiliana, halmashauri ndio mkusanya kodi mkubwa pale. Lakini hali ya usafi wa pale kwa kweli imekuwa hairidhishi, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tumeiomba, kama sio kuielekeza, tumeomba basi halmashauri iweze kuhusika na usafi wa pale, manake imekuwa sehemu hatarishi. Ile sehemu iko kwenye kijiji cha Kwasadala ambacho ni sehemu ya kata hii ya Masama Kusini. Kwa halmashauri wahusike na usafi wa pale kwa sababu wao ndo wanakusanya ushuru katika soko la Kwasadala, wao ndo wanatafuta mkandarasi, lakini hali ya pale hairidhishi kwa ujumla. Kwa hiyo makubaliano yetu ya pamoja yamekuwa ni hayo kwamba kama ODC, kikao kikubwa cha maendeleo ya kata ya Masama Kusini ambacho leo kimeshirikisha pia wajumbe wengine ambao sio rasmi au waalikwa, tunaweza kusema kama viongozi wa dini na kadhalika, viongozi wa vitongoji, tumekubaliana kwa pamoja kwamba halmashauri ya wilaya Hai ifanye bidii zozote kuhakikisha kwamba ile soko linakuwa safi na salama, kwa sababu linahatarisha afya za walaji, afya za wanahai. Hapo tunashindwa kuelewa kwa sababu sisi hatushirikishwi, na ndio sababu hili moja kwa moja mwenyekiti wa kikao ametoa maelekezo kwa mkurugenzi wa wilaya, kwa ofisi ya mkurugenzi, kwa sababu sisi tuko kama gizani, hatujui kinapatikana nini pale, hatujui mkandarasi ambaye anahusika kukusanya uchafu ni nani. Kwa hiyo hapo tuko gizani. Kwa hiyo tumependa pia tushirikishwe, tuelezwe kwamba ni nini kinachoendelea, kunapatikana nini kwenye hilo soko, kiasi gani kinarudi kwa ajili ya usafi na kadhalika, kwa ajili ya kuliendesha. Kutoa wito kwa serikali kwamba kwa sababu ile ni sehemu nzuri tegemezi, pamoja na kuishukuru serikali kwamba inatupatia soko jipya, lakini kwa sasa hivi kwa lile ambalo linatumika pale, kwa sababu afya ya Mtanzania ni bora zaidi, serikali ihusike ihakikishe kwamba serikali ya wilaya Hai ambao sasa ndio wanasimamia lile soko wahusike kuhakikisha kwamba soko linakuwa sehemu salama ambayo haihatarishi maisha ya Mtanzania ambaye anafanyia kazi pale.
Jina naitwa Julius Stanley Malia, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkombozi. Na kwanza la kwanza nalotaka kulizungumzia mimi nina mambo matatu. Jambo la kwanza, namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea shule nzuri bora ambayo imeturahisishia watoto wetu kutembea umbali. La pili, mheshimiwa, nataka nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya, DC wetu wa wilaya Hai kwa ushirikiano aliofanya ndani ya kijiji cha Mkombozi. Mazingira yetu hapo nyuma kidogo kuna machangamoto ya mashamba yalikuwa yamepotea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya tumeingia serikali hii ya awamu ya sita, huyu DC amepambana na sisi mpaka maeneo yale karibu ekari 18 zimerudi mkononi mwa serikali. Maeneo hayo yalikuwa yamepotea ndani ya miaka 20. Soko la ya Sadala lina changamoto mbalimbali, na soko lile ni ukweli waliopewa tenda ya ukusanyaji wa taka hawakusanyi. Hata sisi tulishawahi kufika pale kutembelea tukiwa na diwani, tulifikiria jinsi ya kufanya, lakini tatizo lililotuchanganya, mtu amepewa tenda, ukiingiza ukienda kutafuta mfumo wako hautakubaliwa. Ila tuna imani kwa maazimio tuliyofanya leo, wasipofanya kweli hizo wiki mbili, tutabidi diwani tushirikiane naye kuhakikisha hili jambo linasimamiwa kwa usahihi, kwa sababu hatuwezi kusubiri mgeni akija ndio soko lifanyiwe usafi.
Na kwa majina naitwa Cedric Benjamin Pangani, ni diwani wa kata ya Masama Kusini kwa kipindi cha pili sasa hivi. Kama unavyokumbuka kipindi cha mwanzo tulivyoingia miundombinu ilikuwa mibovu. Kwa hiyo nikaenda kuomba baraza la halmashauri ya wilaya Hai, kwa maana madiwani wenzangu, ili waweze kunipitisha fedha ya matengenezo. Tukapitisha fedha milioni 22. Lakini ile milioni 22 tulilimwaga moram, tukatoa zile meza tukapanga vizuri, lakini haikufua dafu. Mvua ilivyokuja ilikuwa mara mbili ya ile. Kwa hiyo tukatafuta mwarobaini wa hili soko. Mwarobaini wa hili soko ni kujenga soko lipya la kisasa. Kwa hiyo unajengaje soko lipya la kisasa? Lazima uwe na ardhi.
Soko ambalo ramani iliyokuwepo linatakiwa lichukue eka 7. Pale soko lilipo ni eka 3.5. Kwa hiyo ikabidi tuanze mchakato. Kama unavyojua huku kwetu ardhi ni tabu sana. Kwa hiyo tumeanza kufanya mchakato wa ardhi baada ya miaka kama mitatu, 2023 kwenda 24, tukapata ardhi kupitia kwa vyama vya ushirika wa Mrusosangi, wakatupa eka pale 20. Kwa hiyo mwarobaini wa hili soko ni lazima mimi pamoja na halmashauri tushirikiane kwa pamoja kutoa uchafu wa soko ili yule mwananchi wa pale akiwa analipa ushuru alipe kwa haki. Sasa hivi kinachotokea ni kwamba yule mwananchi pale analipa ushuru lakini hatumtendei mema. Kwa hiyo tumekubaliana hapo kwenye ODC tuwe na azimio moja. Kwa haya masoko mawili tutanyamaza, lakini soko hili linalofuata lazima tumwambie mkurugenzi jinsi gani ya kwenda pale kuwahudumia wananchi, kutoa zile takataka pale. Na umeona wananchi wanavyosema. Kwa hiyo wameshatuangalia sisi kama viongozi. Kiongozi mkubwa akishakuja takataka zinafanya zinatolewa. Sasa ni bora yule ambaye anakuambia ukweli, ili ufanyie kazi kuliko wanaonyamaza. Kwa hiyo na sisi tunafuata kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesema kwamba anataka kuacha watu kwenye furaha, anataka kuacha watu kwenye taashishi. Taashishi ni nani anaitengeneza? Ni pamoja na mimi, pamoja na mwananchi na kiongozi yoyote ambaye yupo kwa kanuni na sheria. Kwa hiyo nadhani sasa ODC tumetoa mtizamo kwamba tutaenda kupeleka mapendekezo yetu kwa mkurugenzi afanye usafi, kama ni gari zikodishwe, ule uchafu uweze kutoka. Kwa sababu kwa kweli na mimi ninakiri soko la Sadala ni chafu, lakini ni jukumu langu mimi na jukumu la kiongozi mwingine yoyote pale kutoa uchafu.